Umeiona hii? Hebu tazama. Malori makubwa ya mizigo yanayotembea barabarani bila dereva. Hii siyo sinema ya science fiction. Hii ni hali halisi kutoka China. Footage hii imetolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Mao Ning, ikionyesha jinsi teknolojia ya driverless cargo trucks inavyopiga hatua kubwa katika nchi hiyo. Swali kubwa ni je, Beijing inawapita Marekani kwenye mbio hizi za magari yanayojiendesha yenyewe? Kwa muda mrefu, Marekani kupitia makampuni kama Tesla, Waymo na Aurora imekuwa ikiongoza kwenye sekta ya magari ya kujitegemea. Lakini China ikitumia sera za serikali, uwekezaji mkubwa na miundombinu ya barabara inayojengwa mahususi inaonekana kuharakisha kasi ya teknolojia hii. Malori haya sio tu yanafanya majaribio barabarani, bali yanaanza kuwa sehemu ya mfumo wa usafirishaji mzigo, kitu ambacho Marekani bado ipo katika hatua ya majaribio na majarida. Athari kubwa za teknolojia hii ni pamoja na gharama za usafirishaji mzigo zinaweza kupungua kwa kiasi kikubwa, ajali kutokana na makosa ya kibinadamu yanaweza kupungua, lakini pia kuna swali zito: ajira za madereva mamilioni zitakuwaje? Na hapa ndipo mbio hizi zinakuwa za kisiasa na za kiuchumi. Marekani inasisitiza ubunifu wa sekta binafsi, huku China inatumia mwelekeo wa taifa lote, ikitumia sera na usimamizi kuhakikisha teknolojia inapelekwa haraka barabarani. Kwa hiyo footage hii siyo tu majaribio ya teknolojia, ni ujumbe wa kisiasa. China iko tayari kuwa kinara wa mapinduzi ya magari yanayojiendesha. Sasa swali nalowaachia nyie, je, hii teknolojia inaweza kutawala karne 21 kama injini ya mvuke iliyobadilisha dunia? Na je, Marekani iko nyuma kwa mara ya kwanza kwenye historia ya uvumbuzi wa kisasa? Nitupie maoni yako kwenye comment section bila kusahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare makala zetu.